Hii haiguswi. Kwa nafasi ndogo uliyopata, ufuate masharti ili uwe tajiri au urudi kuwa fukara, tena fukara zaidi ya mwanzo.
Da. Ndoto zangu zinaanza kuvurugika.
Kwa nini?
Ni kwa sababu ya huyu Anifa.
Anifa gani?
Anifa ni yule ambaye nilikuwa nakwambia mwanamke wa mpangaji wangu. Nilikuwa namuhitaji siku yote niweze kumpata. Nimekutana naye akiwa amechanganyikiwa. Sasa sielewi ni chizi ama tu amevurugwa na mambo yake, yani haeleweki kabisa, na ukimuona ni muonekano kabisa ni mtu ambaye alichanganyikiwa. Inaniumiza sana, na lengo langu kubwa niweze kuchuma pesa kupitia Anifa. Je, nawezaje pale kuchuma pesa tena ngali ya kwamba yupo design kama ile? Na kingine kinachonichanganya kabisa, kila anaponiona mara anivuta shati, "Alidadi nakupenda, nataka tukalale wote, mimi ndo wa kwako." Hivi unajua kama ni ndoto? Mara ya kwanza nilivyomfuata, kama angenikubalia kwa sasa hivi, kaka, nisingekuja kuambia kuwa ndoto zangu zinavurugika. Ila nashindwa kuelewa, ananifuata kila sehemu, ananivuta shati, ananipenda. Sasa em, niambie kakangu, nawezaje mimi kumkubalia vile alivyo? Na mimi si ndo naonekana kama kichaa? Wa, ndugu yangu, mimi naomba nikuache.
Sawa.
Problem, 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 problem.
We vipi?
Turudi ndani.
Uende ndani kufanya nini?
Tukalale.
Hebu acha mazoea. Sikia wewe chizi. Tena sitaki mazoea. Kila ninapoenda unanifuatafuata. Kwani mimi ndo nilokuloga? Mimi ndo nilokuloga? Sitaki unizoee. Ninachoongea namaanisha. Na kama yupo ambaye anayekutuma kwangu, mwambie hii mbombo ingafu.
Hello?
Yes, sir.
Samahani boss, huu mradi wako ulishafikia asilimia 99 kukamilika, lakini meneja yako anasema tubadilishe hili jengo liwe guest house. Ni kweli?
Yeah, ni kweli.
Basi ngoja tuangalie ramani mpya ya guest house, imekuwa nzuri.
Basi sawa, ila ingekuwa vyema msikilizeni yeye kwenye kila kitu.
Okay, nashukuru.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Okay. Samahani Sheikh wangu. Nimekuja na vijana wangu hapa. Kuna jambo amenielekeza kwamba kuna mwanamke ambaye yupo anazunguka mitaani, akili yake kidogo haiko sawa. Lakini kwa maelezo yao walivyoniambia ni mke wa yule jamaa ambaye alikuja madrasani kwetu na kutugia misaada. Je, taarifa hiyo unayo? Na kama unayo, ni kweli mkeo ni kichaa?
Hizo taarifa ninazo. Na ni kweli mke wangu hayuko sawa kwa sasa.
Pole sana shekhe wangu. Nafahamu mimi naye sasa hivi ni marafiki. Tunasaidiana kwenye kila jambo. Muislamu mwenzio ni yule ambaye anakusaidia kwenye matatizo. Na mimi sina budi kwa sasa hivi kuomba kwamba nahitaji nikusaidie kwenye jambo ambalo limekufika shekhe wangu. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji ruhusa yako niweze kumuombea dua mkeo ili hadi aweze kuwa sawa kwenye jambo lake.
Sikiza shehe wangu, nikwambie kitu kimoja. Kwanza nashukuru sana kwa kunifuata mpaka nyumbani. Cha pili nashukuru sana kwa kunijali. Lakini mimi kwenye jambo hili ningekuomba shehe wangu utulie kidogo. Yaani usinisaidie kwa chochote. Kwa sababu mimi mwenyewe naliweza. Halafu nalimudu. Kwa hiyo tulia. Mimi mwenyewe nitapambana nalo.
Kwa nini sasa shekhe wangu? Au kuna jambo lolote ambalo linaendelea?
Hapana. Hili ni jambo la kifamilia. Acha liende kifamilia. Sawa sawa shehe wangu.
Sawa shekhe wangu. Lakini unaonekana hauko sawa. Maana hata majibu yake yanaonyesha fika hauko sawa, ni ya shortcut mno. Lakini mimi nikuahidi kitu kimoja tu. Nitapambana kwa uwezo wangu na vijana wangu kuhakikisha kwamba nakusaidia. Maana sisi sote tayari tushakuwa ndugu shekhe wangu. Kuhusu hilo ondoa shaka, usijali. Mimi wacha niende shekhe wangu. Twendeni vijana.
Baba. Vipi? Kama kawa.
Mulishani.
Nilisahau. Bwino. Sasa baba, kama kukurupuka kwako umekuja hapa kwa sababu ya wale watu wanaotaka kumsaidia mwanamke wangu, ni wale siwajui na wala sijakubaliana nao kabisa. Wamekuja wamenigongea, mimi nikajua nani, natoka pale wanatembea, oh, tumemwona mke wako kachanganyikiwa. Tena wakaniuliza kabisa, mkeo kichaa? Nikamwambia ndio, mkeo kichaa. Nimewakubali, wala sikutaka kuwaficha. Wakasema tushirikiane tumsaidie apone. Mimi nikagoma.
Yaani kwa kifupi sijakubaliana nao. Sasa wewe kama umekasirika huko unaona mimi sio nini mzee wangu aku najitoa.
Nimeona kila kitu, ila iko sicho kilichonileta. Nimekuja kwa ajili ya zile adhabu zetu.
Adhabu? Mimi kuna sehemu tena nimekosea jamani. Na kila siku jamani kuwekana roho juu jamani. Hii ndio mali zenyewe babangu hizi.
Usijitoe ufahamu. Kumbuka leo ni siku ya tatu. Ni siku ambayo unatakiwa ukamchape viboko mkeo. Na nitakuelekeza leo kwa sababu ndio siku ya kwanza. Lakini muda unavyozidi kwenda, baada ya siku tatu inabidi wewe mwenyewe uende ukamchape viboko.
Kwani mzee,
Twende tukaanze adhabu zetu.
Eh?
Twende kwa ajili ya adhabu zetu.
Eh? Umesema?
Twende.
Twende.
Tena.
Acha glass.
Mkamateni.
Msimshike. Sitaki. Siendi. Siendi, nasema msimshike, mwachie. Sitaki baba, hayupo babangu.
Mnyanyueni.
Usinishike, siendi. Wewe unanipiga.
Huyo mgonjwa wa akili mnataka kumfanya nini?
Hapana. Tunataka tumsaidie, maana kiafya anaonekana hayuko sawa.
Ni ndugu yenu?
Ndugu yake?
Hapana. Mimi ni shekhe, nahitaji nikamfanyie dua.
Wewe fahamu au shobo unashoboka?
Sasa shehe, navyojua mimi hakunaga msaada wa lazima. Unaweza ukamlazimisha kumsaidia, alafu akatokea ndugu zake wakakufikiria vibaya, kosa itakuwa la nani?
Shobo, shobo shobo hizo. Baba mimi, babangu sitaki.
Nafikiri kati yenu hakuna ndugu yake. Hivyo basi, nendeni mkamtafute ndugu yake mje naye hapa. Na imani hata huyo mwenyewe akimwona ndugu yake atatulia.
Mwacheni. Twendeni mashekhe.
Maake anakula ubaba na chipsi. Anakuja, huyo anakuja na chipsi. Naenda kwa baba yako. Nakuja kula ubaba na majungu. Majungu ya kule huyo.
Kuna changamoto nyingi kwenye hii dunia.
Kuna matatizo mengi, shida zinatokea, majukumu mengi, familia inanitegemea. Sina kibarua, sina kazi nayotegemea,